La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Ambao siwezi kuwataja wote, lakini pia natambua uwepo wa mashekhi mbalimbali, Sheikh Nuruddin Kishki, Sheikh Talib bin Ahmed Abdullah, Sheikh Taha Bane, Sheikh Ponda na wengine mliopo hapa, Sheikh Arif Suria, balozi wa Iran, naibu balozi wa Komoro, Dr. Mashik Sami na wengine mliopo. Katika salamu zangu niseme maneno mafupi kwa sababu nafasi kubwa nataka tuwape wazee wetu, Mufti na mheshimiwa mgeni rasmi. Salamu zangu mheshimiwa Mufti na mgeni rasmi, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Dar es Salaam Mwenyezi Mungu ameipendelea sana. Ni mji ambao Qur'ani inasomwa pengine kuliko mji wowote Tanzania. Na Mwenyezi Mungu amejalia karibia misabaka yote mikubwa inafanyika katika mkoa wangu wa Dar es Salaam. Napenda niseme kwa neema hiyo kwamba sasa hivi Dar es Salaam tunayo mashindano ambayo sasa ni makubwa yapatayo 6, na naomba hiyo mchukue. Mashindano ambayo yapatayo 6 ndiyo ambayo yanatambulika katika utaratibu huo katika ofisi yangu na ofisi ya Mufti wa Tanzania. Kwanza tuna mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo tumeyapa hadhi ya mkoa wa Dar es Salaam. Mashindano haya yanasimamiwa na taasisi ya Ashabul Kahfi chini ya ulezi wa Mheshimiwa Waziri Jafo, ambayo yatafanyika pale PTA hivi karibuni, na makamu wa rais wa pili wa Zanzibar atakuwa ndiye mgeni rasmi. Alafu tuna mashindano ya kitaifa ambayo ndiyo haya chini ya taasisi ya Aisha Sururu Foundation. Katika mashindano ya kitaifa tuna mashindano ya kitaifa B ambayo Mheshimiwa Mufti ameridhia kwamba hayo ni mashindano ya kitaifa ya vipaji. Ni mashindano ya kitaifa ya vipaji, kuamsha vipaji, ambayo hayo yako chini ya ofisi ya BAKWATA makao makuu. Kwa hiyo hayo ni ya kitaifa na haya ni ya kitaifa, lakini tofauti kwamba yale ni ya kuamsha vipaji vya usomaji kwa watoto wetu. Alafu tuna mashindano ya Afrika Mashariki ambayo yamekwisha tangulia juzi, jana yalifanyika pale PTA, ambapo Rais wa Zanzibar alikuwa ndiye mgeni rasmi, lakini aliwakilishwa na Waziri Harun. Yalifanyika jana pale PTA, lakini kwa sababu tulikuwa na msiba mkubwa pia mahudhurio hayakutosha sana. Yale ni mashindano ya Afrika Mashariki. Kisha tuna mashindano ya Afrika nzima ambayo tutakuja kuyashuhudia pale uwanja wa Mkapa, ambayo yanasimamiwa chini ya taasisi ya Al-Hikma. Yale ni mashindano ya Afrika nzima. Kisha tuna mashindano ambayo tunasema khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Ni mashindano ambayo chini ya Sheikh Uthman Kaporo, ambayo yanasimamiwa na taasisi ya kuhifadhisha Qur'ani Tanzania. Sasa haya mashindano ndio yanahitimisha kile kiwango cha kimataifa. Sasa utaratibu huu naomba tuuzingatie sana, na ningeomba niwaombe taasisi zote ambazo nilizozitaja, serikali ingependa kuona kwamba utaratibu huu unakaa vizuri. Mwakani tukae kikao kabla, ili misabaka hii iende kwa utaratibu, kwamba yaanze mashindano yenye mustawa wa muhafadha ya Dar es Salaam, Yaanze ya mkoa, yafuate ya kitaifa, yafuate ya Afrika Mashariki, yafuate ya Afrika, yafuate yale ya kimataifa. Hilo linawezekana, na tukiweka utaratibu huo katika sura hiyo tutakuwa tumejipanga vizuri sana. Hata watu wakija Tanzania wataona kweli hawa watu wamejipanga kwa ajili ya Qur'an. Kwa hiyo hilo mwakani au kabla ya mwakani tukae mapema, tunaweza kubadilishana zile siku. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas da'il ayyama taf'alu ma tasha. Masiku haya yanabadilika. Hakuna ulazima wa mtu kung'ang'ania tu kwamba yeye ni Jumapili hii tu, Jumapili hii au Jumamosi. La, tunaweza kukaa, lakini utaratibu wa nidhamu, mkoa, taifa, Afrika Mashariki, Afrika na kimataifa. Kwa hiyo salamu zangu ni kutoa mwongozo huo ambao sote ni vizuri tukauzingatia.
Mtugala TV, hakika hii ni faraja kwa wote.